Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko.
Bweni la wasichana 167 la skuli ya sekondari ya Fidelcastro limeteketea kwa moto usiku wa kuamkia Ijumaa tarehe 17 mwezi wa 3 2026, huku wanafunzi 29 wakilazwa hospitali kutokana na mshituko. Wakizungumza mara baada ya kutokea moto huo, baadhi ya wanafunzi wamesema moto huo ulianzia chumba cha wanafunzi kidato cha tano na walitakiwa kutoka kujiokoa, kujinusuru uhai wao na baadhi ya mali, ingawaje hakuna mali yoyote iliyopatikana.
Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo ambalo katukirimu sisi tumelipokea, lakini pia tunashukuru kwa nusura zake ambazo ametupatia. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru serikali pamoja na uongozi wake, ikiwemo vikosi vya usalama, jeshi, yani in short ndio hivyo. Tunapenda sana kutoa shukrani zao kwa kuja huku na kuja kutusaidia. Lakini pia tunasisitiza jambo la misaada kwa sababu hivi tulivyo ndivyo tulivyoweza kujiokoa wenyewe wetu. Hatujaweza kuchukua kitu chochote. Kuna watu wamepoteza pesa, kuna nguo, yani ikitokezea hapa kesho kukiwa na darasa hatuwezi kwenda kwa sababu yani tupo hivi kama hivi. Kwa ndio hivyo, msisitizo wetu ni kama tunahitaji misaada kutoka kwa serikali ama taasisi binafsi ambazo zitaweza kutukidhi mahitaji yetu. Lakini pia wajua kuna some circumstances ambazo zilitokezea, sisi tuliona tu direct. Wapo ambao walishuhudia, lakini wapo ambao hawakushuhudia ilitokea tokeaje. Kwa hiyo sisi kama mimi niliona tu kama kuna yani short moto umetokezea, kwa hiyo tukaamua tujitoe sisi kama sisi. Ndio hivyo.
Leo siku tarehe 16 tumepata mtihani katika shule yetu kwa tukio la moto lililotokea. Wakati wa tukio hilo ilikuwa kuna baadhi ya wanafunzi wapo madarasani, wengine wanaendelea na masomo ile usiku, lakini wengine walikuwa wako dahalia. Kwa upande waliokuwepo dahalia, tukio hilo lilianza, ilikuwa wengine wako vyumbani wakijisomea kwa sababu wengine ilikuwa na maandalizi ya Jumatatu kuna mtihani. Kwa hiyo walipokuwa hapo chumbani kule, watu wakasikia jamani kuna moto. Moto ilianza kutoka katika chumba kimoja, room number 5. Kwa watu baada ya kuona moto ule, moto unatoka kwa kasi vile, kwa itabidi watu wote watangaziwe na macho kama watu wote watoke nje, wakatoka nje. Alhamdulillah wanafunzi wote kaa salama waliokuwemo dahalia. Na wengine waliokuwepo elevo wote ilikuwa kwa dome jingine, mule ilikuwa mna olevo tu. Lakini sote tukatoka alhamdulillah na moto pale. Baada ya kutoka wakaja walimu, wakaja wengine wanafunzi, wakikaa wanapirika vile wanahangaika kuzima moto. Wengine ndo hapo wakapiga simu, walimu wakaja, tukatoka wanafunzi wote. Kwa hapo ndo tukaambiwa wanafunzi wote washuke chini, kule wakaendelea na shughuli zao. Zikaja fire hapo na shughuli zao. Vitu vyote, kwa sababu iko chumba ambacho kilianza moto, watu walijaribu kutaka kuingia kuokoa hivyo vitu vya zetu vilivyoungua, lakini muda ule ilikuwa hatuna uwezo kwa sababu chumba kishashika moto. Kwa mtu hawezi akaenda akahangaika kuondoa vitu. Kwa kutoka nje ile pale moto ukaanza kukua, kwa madahalia yote, dahalia zima mpaka hivi sasa hivi hakuna kitu kilichobakia. Vote, vitanda, magodoro na vitu vyote, sare, mabuku, kila kitu. Na wengine ilikuwa na maandalizi ya mitihani, lakini vote viliungua. Hakuna vitu vilivyobakia wala. Mimi ombi langu kwa serikali wajitahidi kutunga mkono na watusaidie, kwa sababu wazazi hali ngumu na wanafunzi hawana lolote, hawana madaftari, sare, nguo. Si sare tu, kwa sababu hata nguo, na hasa sisi wasichana tuna vitu vingi, pesa. Kwa hiyo tuomba msaada sa kwa serikali watusaidie.
Mimi naanza kwa kusema kwamba tunahitaji misaada, maana ndo kila kitu kimeungua kama mlivyoona. Kwa hiyo tunahitaji misaada, hakuna kilichobakia. Kwa mimi nikaomba mtusaidie kama wananchi, mtufanyie misaada. Yaani kama mnavyotuona hivi, hizo nguo tulizokuwa nazo mwilini ndo zilobakia. Hakuna alochukua mtu nguo zote, maana kila mtu alikuwa anakimbia yani kukomboa uhai wake. Kiufupi hakuna mtu alochukua nguo ndani, dahalia lote limeteketea. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kupata misaada.
Aidha, mwalimu aliyekuwepo zamu katika tukio hilo amesema alijaribu kupambana kupunguza madhara makubwa, lakini walishindwa kudhibiti, huku wakiwa tayari wameshapigia faya kuzima moto huo.
Asalamu alaykum. Hali halisi iliyotokea baada ya swala ya Isha ilitokea kuzima zima kwa umeme hapa. Wakati tumekaa pale tulipigiwa simu tukaambiwa kumetokea moto dahalia ya watoto wa kike, tukakimbia mbio.
Pamoja na walimu waliokuwepo na timu ya Form 6 waliopo hapa kambini, tulipofika kwenye eneo la tukio, kuiona tu ile hali, basi niliwapigia fire haraka sana. Fire wakataka ithibati ya kujua ni hakika tukio, basi nikathibitisha. Tulichokifanya jaribu kupambana na ile hali ya moto, lakini kwa kweli ulitushinda kutokana na ukubwa wake. Kwa hicho ndicho kilichotokea.
Na hakuna mtu yoyote labda pengine ameathirika na
Hakuna mwanafunzi yote aliyepoteza maisha mpaka sasa hivi, alhamdulillah. Changamoto kubwa ni kwamba watoto vitu vyao vyote vimeungua, hakuna chochote kilichobakia.
Na wanafunzi wangapi labda pengine walikuwa katika?
Wanafunzi wote waliokuwa kwenye bweni lile walikuwa 167. Athari kubwa iliyotokea ni paniki ya watoto, wengine wakapata mshtuko wakakimbizwa hospitali. Jumla ya wanafunzi 29 wakapelekwa hospitali.
Huku hayo yakiendelea, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Nasr Salim amewanasihi wazazi waliofika kuonana na watoto wao kuwa watulivu, huku akiwahakikishia kutoa usimamizi wa kina na wanafunzi hao wakiwekwa sawa kisaikolojia ili kurudi katika masomo yao.
Watoto hawa lazima division 4, lazima division 1. Sasa mitihani inayotokea yote serikali iko makini kupambana nayo. Ombi langu kwenu, mtupishe, mtulie, msitoke na watoto, msiwachukue, mtuachie watoto, tuwape maelekezo. Usiku huu haondoki mtoto, serikali iko hapa. Watoto asubuhi masomo yataendelea, yataendelea. Kwa hivyo wazazi, mtuachie, mtupe mazingira salama. Wanafunzi tulieni, please, tulieni, tulieni. Wazazi mtuachie hawa wote hawa. Ningesema sasa hivi mtoke nao, ingepiga makofi hapa. Kila mmoja ataka baba yake na mama yake hapa. Hatuna hiyo katika serikali. Tulicho nacho ni kalenda ya masomo. Mwenyezi Mungu ametuvua, roho zote ziko salama. Tunachotaka ni masomo. Kwa hivyo wazazi tulieni. Mheshimiwa mkuu wa mkoa anataka kuzungumza na watoto wake. Turudini nyuma kidogo.
Katika hatua nyingine, kamishna msimamizi wa kikosi cha zimamoto Pemba Salama Pandu Hamisi amesema moto ulikuwa mkubwa na kulazimika kutumia magari matatu ya maji kufanikisha uzimaji wa moto huo.
Pokea taarifa saa 2:30 tulipokea taarifa kutoka chumba cha redio kwamba kuna moto katika skuli ya Fidel Castro, na tukatoka na gari kuja kwenye tukio. Kufika moto ni mkubwa. Kwa hiyo kutokana na hali ya moto tulivyokuta, maana mpaka mabati yalikuwa tayari yashatubukia ndani. Kwa hiyo tukaongeza gari nyingine ya pili, lakini pia tukaona hali bado, tukaomba gari nyingine kutoka uwanja wa ndege ikaja hapa. Kwa hiyo tukawa tuna gari tatu tuna fight katika kuzima moto huu. Tukapambana nao, na inavyosemekana ni bweni la kulala askari wa kike, ni bweni linalolala wanafunzi wa kike. Kwa jumla yao wanalala wanafunzi 167. Lakini kwa haraka haraka baada ya kufika hapa tukaenda tukaangalia kwanza wanafunzi usalama wao ukoje. Kwa hiyo tukakuta wanafunzi wote wako salama, isipokuwa kuna wanafunzi kama 29 walipata mshtuko tu kutokana na ile hali ya moto, na wapo hospitali ya vitongoji wanaendelea na matibabu. Lakini pia nitoe wito kwa jamii kwamba inapotokezea ajali kama hivi, basi wasiwe katika kuharakia kupiga picha, sijui kurusha vitok na wapi. Kwanza wapige simu namba yetu ya dharura zimamoto ni 114. Kwa sababu hii inasemekana umeanza 2:30, lakini sisi tumepata taarifa 2:50 ndio ametupigia zimamoto. Lakini kama wangepiga pale pale kuanza moto na kutupigia simu, basi nadhani pengine tungefanikiwa kiasi fulani. Lakini kutokana na muda ilichelewa kidogo, kwa hiyo kiufupi athari imekuwa kubwa.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Rashid Hadidi Rashid ameelezea kusikitishwa na tukio hilo na kuomba wazazi kuwa na subra, huku serikali ikiendelea kufanya uchunguzi wa kina wa kilichosababisha kuungua kwa bweni hilo ambalo limefunguliwa hivi karibuni.
Na waomba likitokea lolote, hili ni funzo kubwa sana, usianze kushughulikia nyie katika swala la kuzima, kwa sababu kwanza mlipambana nao nyie moto, badala ya kuwaita zima moto mkapambana nao nyie, walipokuja moto ushakuwa mwingi. Sasa wakati wowote ukitokea kitu kama hicho, anzeni kuwapigia zimamoto ili watokee haraka haraka. Niwashukuru sana zimamoto wamekuja, lakini walipokuja moto ushakuwa mkubwa kutokana na nyinyi kuchelewa kutoa taarifa.
Kwa sababu nadhani hamkuwa kule madarasani, hamkuwa kule kwenye mabweni, mlikuwa madarasani. Hilo ndio liloathiri zaidi. Na tumefika mapema, uongozi wa mkoa tumefika, uongozi wa wilaya tumefika, makamanda wa zimamoto na kamanda RPC tunaye katika kufuatilia hili ili tuone tunakwenda kwa salama na amani. Baada ya kusema hayo, niwatakieni kila laheri. Mwenyezi Mungu atatusaidia, atatupa subra ili mambo yetu yaende vizuri zaidi. Muendelee kuwa stahamilivu vijana wetu. Wazazi naomba sana tuendelee kuwa stahamilivu, wavumilivu. Hii ni kudra ya Mwenyezi Mungu shapanga. Hata ingalikuwa vipi ilikuwa itokee tu. Sasa tusije tukapatiliza tukasema ni huyu ndiye alichangia, huyu ndiye alifanya hivyo. Hii Mwenyezi Mungu kashapanga litokee hili. Naomba sana tuwape moyo watoto wetu, wala tusiwape ni maneno ambayo yaweza akavunja moyo akata tamaa. Tuwapeni maneno mazuri, wakae na walimu wao, waendelee na masomo kama kawaida. Litakalozidi tutatoa taarifa asubuhi, taarifa kamili ya hali halisi ya mwenendo mzima wa huo moto ulivyotokea na shughuli nyingine ambayo tutakatujitahidi. Na misaada mingine tunajipanga ili kuona kwamba serikali tunawasaidiaje kina mama hawa, kwa sababu hawana nguo hata moja walionayo isipokuwa yomo mwilini. Hii ni hatari kubwa sana, hawezi kuingia darasani hivyo walivyo. Sasa sisi tunataka tuwahifadhi, tujue namna gani ya kuwasaidia wanafunzi hawa 167. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri wazazi. Naomba sana tuwe pamoja, tushirikiane kwa pamoja, tuwaliwaze watoto wetu hawa. Ili ni jambo lishatokea. Kila la heri. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.